Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Oi, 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 mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku ambayo tunaungurumisha maneno yale ambayo yanafurahisha wachezaji na wasikilizaji na wale wanaopenda kusikiliza mpira. Nimesema wachezaji, kuna wachezaji wengine wanapendaga kusikiliza hata michezo tunavyoongea, japo wenyewe wanacheza mpira, nao ni watu. Kumbuka nao wale wachezaji ni watu wanasikiliza masuala ya mpira ili wajue timu zingine wanafuatilia vipi. Ndio maana unasikia Feisal Toto anachezea Azam, lakini ana damu ya Simba, labda ni shabiki wa Simba, kwa anaweza kusikiliza mchezo ni kitu gani kinaendelea. Okay. Wana Fabidigo TV na BM Zakaria TV, usisahau kusubscribe YouTube channel zetu ili uweze kupata notification siku zote na muda wowote pale ambapo tutakuwa tunatuma habari zetu. Habari hii ipo na tunaendelea kuwepo na kuwapa habari iliyo kamili, na sikiliza hadi mwisho, usipende kuishia katikati, hautapata maana ya hii habari. Inatakiwa usikilize hadi mwisho ili upate habari ya ukweli. Mwisho wa siku mtu uwe ni shahidi ya haya matukio tunayokuambia. Asante sana, asante sana. Okay, mimi nimeleta habari kulingana na kwamba Simba hata ukiingia mitandaoni kote na redio ukisikiliza na vyombo vya habari vingine television, utasikia kwamba Simba inaongeleka kwamba inataka kusajili wachezaji wengi, na wengi ikiwa inaongeleka Simba kwamba inataka kuchukua wachezaji wa aina nyingi sana, ikiwemo wachezaji wengi kama kina Fofana kutoka ASEC Mimosas, kuna mchezaji kutoka Vipers, kuna mchezaji kutoka timu nyingine kama vile anaitwa Tylen Alakia kutoka Uingereza, yule wa timu ya taifa. Ni wachezaji ambao wanaongeleka sana kwamba wanaenda kuchukua na Simba, na watu wengi wakiwa wanafikiria kwamba kwa nini Simba anaongeleka kuchukua wachezaji wakati bado dirisha dogo au dirisha kubwa lijafunguliwa. Simba wana taratibu moja ya kuchukua wachezaji kabla ya msimu wa dirisha kufunguliwa, maana wao wanataka kuchukua vilivyo vyao kamili, maana katika dirisha likifunguliwa ndipo timu nyingi sana zinafanya majaribio ya kutaka wachezaji. Sasa kunakuwa na kung'ang'aniana wachezaji, kama vile unavyojuaga wachezaji wengi wanaotakiwa na Simba, Yanga wanakuwa naitaka, akiwepo Okelo akiwa anatakiwa na Simba, Yanga akamchukua. Kwa hiyo basi Simba wanatumia mbinu nyingine ili waweze kupata wachezaji walio kamili na wachezaji walio safi. Magoli yamesifiwa sana na Mo Dewji pale ambapo amesajili wachezaji ambao wameonyesha kwamba wanaileta Simba katika ramani ya soka. Hata huyu kocha Steven Barker akiwashukuru sana waliosajili dirisha dogo. Waliosajili dirisha dogo Simba wote wanasifiwa, wanakunywa soda kama ni wanakunywa bia kweli, wanakunywa bia wanalewa, kwa sababu wamefurahi kazi walioifanya, mikono yao na macho yao yameangaza vizuri. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni mtu ambaye umenifanya mimi niwe Fabidigo katika kuwaletea watu habari hii. Sikiliza hadi mwisho habari ambayo natakiwa niongee kwa muda huu kuhusiana na Feisal Salum Toto, mchezaji wa Azam Football Club au Sport Club. Yeah. Habari nilionayo ni kuhusiana na tetesi ambazo zina za ukweli na undani zaidi baada ya pale Jayrutty alivyosema atawachukua wachezaji wale Simba atakuwa na wahitaji. Sasa Jayrutty amekuja na tangazo la kujenga uwanja wa Simba pia na kumchukua mchezaji pendwa anayeng'aniwa na Simba muda wote ambaye ni Feisal Salum Toto. Feisal Salum Toto ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe anaota ndoto za kucheza Simba Football Club kitambo, muda mrefu. Nikisema kitambo manake muda mrefu. Feisal Salum Toto ni mchezaji ambaye kila mwaka kila dirisha anahisiwa kwenda Simba kwa sababu ya yeye mwenyewe kuwa na ndoto ya kucheza Simba na yeye mwenyewe akiwa na moyo wa Simba. Isingekuwa Feisal Toto amepewa kila kitu pale Azam Football Club, mpaka leo tungekuwa naongelea Feisal yupo Simba. Watu wamekomenti na kuniuliza maswali kwenye habari zilizopita kwamba vipi mbona Feisal mnasema anaenda Simba wakati ametoka Yanga na anataka arudi Yanga. Wengi nimewajibu hivi, nikasema hivi, nani anayekumbuka mateso uliyopitia nyuma? Kwa mfano mimi kama nilipitia mateso nyuma kwenye kitu fulani, unafikiri nitakumbuka tena kwenda kwenye mateso hayo? Siwezi. Maana yake kwamba nimeongelea hicho kwamba Feisal Salum Toto alitoka Yanga Football Club kwa mawenge mengi sana, lakini leo sasa unamuona Feisal Salum anamiliki magari, familia yake inaishi maisha mazuri. Pia Ana maisha mazuri ya mshahara mwisho wa mwezi milioni 50. Kwa hiyo ukiangalia hivyo ina maana Feisal isingekuwa pesa muda mrefu angekuwa Simba. Umeongelea komenti hiyo nilikuwa naijibu, wameongelea kuhusu Yanga. Hakuna mtu anayekumbuka maisha ya shida zaidi zaidi kuyachukia na kuyalani yasijirudie tena. Maana yake kwamba Feisal Salum Toto alivyokuwa Yanga, inawezekana kwamba kufurahia maisha yale, maana aliondoka kwa mikiki mikiki ya kusema mshahara wake ni mdogo, alafu vile vile kwamba maisha ni magumu. Feisal Salum Toto wakati anaishi Yanga maisha yake yalikuwa ni magumu, familia yake ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo basi yeye kama yeye hawezi kuikumbuka Yanga kwa maisha magumu aliyoyapitia. Huo ndio ukweli halisia. Na nimeongea hivi kwa jinsi tulivyofuatia Feisal na maneno yake, maana sisi ni chombo cha habari, haya tunayoongea tunakuwa karibu kufuatilia vitu hivyo, na tunavyofuatilia vitu hivyo tunakuwa karibu tunawafanyia interview. Kwa hiyo basi Feisal Salum Toto ndoto zake ni kucheza Simba, moyo wake unahitaji, ila akifikiria pesa za Azam TV, za Azam, ina maana anafikiria kwamba pesa za Azam ndo zinamfanya akae pale. Isingekuwa mshahara mkubwa, Feisal kuanzia mwaka jana angekuwa Simba. Simba alikuwa tayari kuvunja mkataba wa Feisal Salum Toto. Sikiliza hadi mwisho ujue kwa nini nimeleta hii habari na nimeipata wapi, na nataka nitoe reference za hii habari kuhusiana na Feisal Salum Toto. Asante sana, endelea. Okay. Feisal Salum Toto, Fabidigo TV na BM Zakaria TV tulimfuata hadi anapoishi na kuongea naye, kupiga naye story. Tukapiga naye story, tukakumbuka ya kumuuliza swali kwamba Feisal Salum Toto unahusiwa sana kutakiwa na wanyama, mnyama football Simba, Simba Football Club. Feisal Salum Toto akajibu ya kwamba katika tetesi zote ambazo zinapita kila mwaka na kila dirisha anazisikia kwamba anaenda Simba. Hata pia anawaona viongozi wa Simba wanamfuata kila dirisha ili wamlete Simba Football Club. Lakini pia yeye anasema hajawahi kataa kwenda Simba, hajawahi kataa kwenda Simba, ila kifungo kimemfunga ni mkataba aliosaini Azam, kwamba hata yeye anatamani kuja Simba ili acheze mpira, maana upendo wake ni Simba Football Club. Kabla hajaanza kucheza mpira anasema alikuwa anaipenda Simba Football Club, na kuna baadhi ya klipu zilizagaa yeye akiwa mdogo, akiwa anaenda kucheza Simba, akiwa anaenda kuiangalia Simba uwanja wa Mkapa. Kumbuka Feisal ni mtu wa Zanzibar, lakini kumbuka Zanzibar na Dar es Salaam ni kitu kidogo tu, kuvuka meli kwa boti lisaa moja umefika Dar es Salaam, umefika Zanzibar, unakuwa ni mtu ambaye tayari unakuwa umeingia katika uwanja wa kuangalia mpira ambao ni Azam, ambao ni Benjamin William Mkapa, ambao ni uwanja wa pale ambapo upo maeneo ya Temeke Wireless, Temeke Wireless, yani jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, mtaa wa Wireless. Okay. Sasa yeye alidai ya kwamba kabla ya kucheza mpira aliwahi kuipenda Simba. Katika maneno yake anayasema hayo, ina maana kwamba Feisal Salum Toto ni shabiki wa Simba. Ina maana kabla hajaanza kupenda mpira, hajaanza kucheza mpira, alikuwa shabiki wa Simba. Kwa hiyo basi sisi tumekuletea habari ya kwamba kichwa cha habari kimeandikwa kwamba Ibenge kamchukia Feisal Salum Toto kwa ajili ya kuipenda Simba. Maana yake ni kwamba muda wowote na saa yoyote Feisal Salum Toto ndoto yake ni kucheza Simba, kwa maneno yake kwamba yeye anaipenda Simba. Hiyo ilikuwa chini ya kapeti, sisi tukimuuliza, unajua yule ni mchezaji wa timu ya Azam, hawezi kuongea hadharani. Kwa hiyo lazima umfuate chini ya kapeti au chembe, ukae naye muongee kama story, mnapiga kahawa, kama mnakunywa kahawa, ndipo atakwambia viponti kama hivyo, visiri kama hivyo, ili wewe uweze kuwa ni TV iliyofaidika kuongea na Feisal Salum Toto. Tukaongea naye tukapata hayo ya moyoni kwa Feisal Salum Toto, nasi tulivyowapata itakiwa tuwaletee nyie ambao mnamtaka Feisal Salum Toto kumsikiliza na kupata ukweli wa kwake kwamba Feisal Salum Toto anahitaji vipi kwenda Simba Football Club. Sasa lengo lake Feisal ni kuchezea Simba ili kutimiza ndoto zake za kuonekana yeye ni mnyama, kwa sababu moyo wake unaipenda Simba, naye pia anahitaji kucheza Simba. Anatamani kuvaa uzi mwekundu maana ni kipenzi chake. Kumbuka kama kitu unakipenda kinakusukuma ukifanye. Sasa Feisal Salum Toto mpaka sasa hivi naongea na nyie kwamba Feisal Kubali ya kwamba yeye ni anaipenda Simba kwa moyo wake mwepesi, lakini huku Ibenge akiangalia huu mtazamo kwamba Feisal ni mchezaji bora kwake upande wake, na siku ile anacheza na Yanga Feisal alionekana ni mchezaji bora, man of the match katika siku ile, lakini anaonekana kwamba anaipenda Simba. Kwa hiyo basi Ibenge hajafurahishwa na kitu hicho na anaona ya kwamba muda wowote Feisal ataweza kuondoka Simba. Na tukiongea hayo ni mambo mazuri sana ambayo yanaonekana kwamba Feisal Salum Toto atakuwa upande mmoja yuko Azam, upande mwingine yuko Simba, yaani kwamba mwili wake upo Azam, moyo wake upo Simba, kwa sababu kipenda roho ula nyama bichi, kipenda roho ula nyama bichi. Kwa hiyo basi Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV tukiwa tunanusanusa habari zile ambazo hazijafikiwa na wenzetu, sisi tukuzipata kwa ukweli ukweli. Nasema asante Mungu kwa kunifanya mimi naleta taarifa kama hizi na kuwafurahisha watu na kuwaelimisha watu na kuwahabarisha watu, maana habari za michezo ni burudani, habari za michezo ni furaha, habari za michezo zinaleta vitu vingi. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel. Mimi ni Fabidigo katika YouTube channel ya Fabidigo.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.